Mtazamaji wa Wakili TV, ni kukaribishe kwenye mahojiano maalum hapa Wakili TV. Huwa tuna vipindi mbalimbali ambavyo huwa tunaalika watu mbalimbali ndio waweze kuhudhuria kwenye studio yetu tujadili vitu kwa upana, lakini pia ili tuweze kufikisha elimu kwa wananchi. Na leo hapa studioni kwetu tumepata wasaa mzuri wa kumwalika Abeid Habibu ambaye tutakuwa naye kwenye majadiliano mapana, na nitaomba nimkaribishe ili aweze kujitambulisha na kisha tutaendelea.
Sana.
Naomba ujitambulishe ili pia tuweze kuendelea kwenye majadiliano yetu.
Kwanza niwashukuru kwa majina naitwa Abeid Habibu Lutozi, ni katibu mtendaji wa Chama cha Wananchi CUF Taifa.
Okay, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Kama tunavyofahamu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba, Mungu akipenda.
Hakika. Inshallah.
Ningependa kufahamu kabla hatujaanza, nyie kama CUF mmejipangaje kushiriki uchaguzi mkuu?
Kwanza nikushukuru sana. Kama nilivyojitambulisha, mimi ni katibu mtendaji wa vijana. Kwa hiyo tuna namna mbili ya kujipanga katika kuelekea kwenye uchaguzi. Ya kwanza, sisi kama vijana tuliwahamasisha vijana kipindi kile cha awali kabisa cha kujiandikisha katika daftari katika maboresho ya daftari la kupiga kura. Tuliwahamasisha vijana wajitokeze waende kujiandikisha. Lakini si hivyo hivyo, tulizunguka nchi nzima kuhamasisha vijana wajitokeze pia kugombea. Kwa hiyo nataka nikwambie na niwaambie watazamaji kwamba CUF Chama cha Wananchi kimehakikisha majimbo yote, yani kuanzia urais, wabunge na madiwani, nchi nzima tumesimamisha, na asilimia kubwa tumesimamisha vijana. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea mimi na wewe, majimbo 220, 272 ya Tanzania bara na visiwani tumeweka wagombea.
Okay.
Naam.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ni hatua kubwa mnapiga, japo huku juu huku sisi, yani kwa macho wanasema kwa macho ya chuma hauwezi kuona vinavyoendelea, lakini hongereni sana.
Asante, asante sana.
Lakini ningependa sana kusikia kutoka kwenu kwa sababu kuna kauli mbiu ambazo tunazisikia zinaendelea. Tunasikia no reforms, no election, Oktoba tunatiki, tunalinda kura, muhuni hasusiwi, lakini sijapata kuisikia kauli mbiu ya CUF.
Ya CUF. Ni kweli, ni kweli.
Je.
Kwanza nataka nikwambie, lakini pia kwa niaba ya watazamaji, CUF ni chama kongwe. CUF ni chama kongwe, kimeanza kuingia kwenye uchaguzi toka mwaka 95. Kwa hiyo mbinu, kanuni, taratibu zote za uchaguzi tunazifahamu vizuri.
Ndiyo.
Na umekuwa ukisikia kauli mbiu tofauti tofauti. Kwa mfano hii no reforms no election, kauli ya Chadema, sisi tumeshaifanya muda mrefu.
Ndiyo. Okay.
Tumeshawashauri sana, na hata hizi reforms tofauti tofauti ambazo unaziona zinafanywa na tume zinatokana na ushauri wa Chama cha Wananchi CUF.
Mlifanya kwenye uchaguzi uliopita au uchaguzi?
Yes, kila chaguzi zinapokuwa zinakuja huwa tunawashauri, tunasema bwana, sheria hizi hapana, sheria hizi hapana.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya reforms ndogo ndogo wanazifanya. Lakini sasa sisi kama vijana, na hii unatakiwa tuiweke vizuri.
Samahani. Ukisema kuna baadhi ya reforms ambazo zinafanyika, kwa maana hiyo nyie kauli mbiu ambayo mnaenda nayo ni no reforms no election.
Hapana, ndio nitaka nikwambie. Sasa sisi kama vijana wa Chama cha Wananchi CUF tuna kauli gani? Kwanza mnatakiwa tufahamu, sisi tunasema tarehe 29 Oktoba tunaenda kuidelete CCM.
Oh.
Tunaenda kuidelete sisi kama vijana wa CUF. Na tunaendaje kuidelete?
Okay.
Sisi hatuidelete kwa mabavu. No, tunaidelete kwenye sanduku la kupiga kura. Nimekuambia tumefanya semina nyingi kwa vijana, warsha nyingi tumewafundisha vijana, tumewahamasisha wajitokeze kuchagua. Sasa watakavyojitokeza kama tulivyotarajia ndio mwanzo na chanzo cha kuidelete CCM. Kwa hiyo tunaamini Oktoba 29 sisi tunaenda kuidelete CCM.
Mnaenda kudelete CCM. Sasa haya, hapo uliposema kwamba wakijitokeza kwa wingi, wanaweza wakajitokeza kwa wingi ndio, wakaenda wakasapoti, wakapiga kura, wakafanyaje, lakini je, unaamini huu mfumo uliopo wa upigaji kura kuna uhuru wowote ambao unaweza ukafanya nyie mkaidelete CCM kama mnavyosema?
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Kwanza nataka niwaondoe hofu wa Tanzania walio wengi. Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mifumo sio mizuri na sio mifumo rafiki. Lakini Si kwamba hata wao wanaiba hivyo tunavyofikiria, wana namna ambavyo wanaiba, na wizi wao mkubwa ni kutia hofu kwa Watanzania. Wanawatia hofu alafu wanakuwa hawajitokezi. Wakati wasipojitokeza kupiga kura wanakuwa ni wetu sisi, lakini wakwao wanajitokeza. Kwa sisi kwanza tumewaambia vijana, tumewaambia wanawake, tumewaambia na wazee, kwanza jitokezeni. Jitokezeni, pigeni kura kwa wingi. Alafu swala la kulinda kura, swala la kuhakikisha yule mliomchagua anapita, tuacheni sisi vijana wa CUF. Tunajua, na hili nilikuwa nakuomba kama utaona na kupendeza, nisiseme tutafanya nini, lakini nakuhakikishia kura zetu hazitaibiwa, hazitaibiwa mfumo. Unajua hiki chama dola kina mbinu nyingi. Kwa hiyo nahofia nikisema tutafanya kama wanavyosema hawa, inawezekana pia ni mbinu yao kuja kutumaliza, lakini nataka nikuhakikishie vijana, wakina mama, wazee wakijitokeza kama tulivyohamasisha na kuhakikishia Oktoba 25 Chama cha Mapinduzi tunaenda kukitoa madarakani.
Katika kauli ulizoongea kwa mimi naona kama vile yani mko na kauli mbiu mbili zote zinaingiliana. Hapo ni kulinda kura na no reforms no election, si ndio? Japo umeniambia nisiseme mtalindaje kura, lakini naona kama unasema mtalinda kura. Mimi nikishakuja pale nitapiga kura, kura yangu niwaachie nyie, mtajua mtakapoilinda.
Sasa nimekwambia kwanza kitu tulichokifanya CUF, Chama cha Wananchi, tumehakikisha tunafanya semina kwa vijana. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo tumewapa, lakini labda kwa kukudokezea kidogo, tutakuwa tuna aina mbili za mawakala. Tutakuwa tuna mawakala ambao tunaendelea kuwapa mafunzo na wengine tulishawapa mafunzo, ambao wao watakuwa wanafanya kazi ya kusimamia ndani ya masanduku ya kura, lakini pia tutakuwa tuna mawakala wa nje. Moja kati ya mbinu ya CCM wanazozifanya, na haya sijui kwa nini nilikuwa nataka usinichokonoe sana nikayasema. Moja kati ya mbinu ambazo CCM wanazifanya, huwa wana task force ya watu kwenda kuchukua watu kuja kupiga kura mara mbili mara tatu. Kwa huko nako pia tumeweka watu, kwa watakuwa wana watu nje ambao wanawasimamia. Kwa hiyo tunahakikisha ndani kura zilizopigwa ni salama, lakini pia hakuna kura zitakazotoka nje kuletwa.
Na nje zitakazotoka nje.
Kwa hiyo tuna mikakati mingi ambayo tumeipanga. Narudia tena kuwahamasisha vijana wajitokeze kupiga kura, na uhakika wakijitokeza kupiga kura kwa wingi, na wao CCM wakaona kura ni nyingi kwetu sisi, hawataweza kuiba kura zetu.
Okay, tuseme inshallah.
Karibu.
Sasa tukiwa tunaendelea bado tuko kwenye uchaguzi mkuu, ningetamani kufahamu nyie kama vijana CUF mmejipangaje katika ushiriki wa vijana kwenye uchaguzi mkuu?
Ndio, ndio. Nashukuru sana kwa swali zuri. Na hili nitaka nije nikupe na takwimu kwamba uone ni jinsi gani vijana ambao wamejitokeza. Kwa mfano jana mimi kama katibu mtendaji wa taifa nilipata mialiko ya vijana wangu wa secretariat yote, yani vijana takriban watano wote walikuwa wamenialika kwenda kuwasindikiza kuchukua fomu. Tunaye mmoja ambaye alikuwa yupo Kigamboni, nimeenda jana Kigamboni kwa Mheshimiwa Shukuru kwenda kuchukua fomu, lakini ninaye kijana jimbo la Manzese, jimbo la Samani, jimbo la Ubungo, naye amechukua fomu, tena yeye amechukua jimbo. Ninaye kijana jimbo la kata Makuburi, Salma, naye amechukua fomu. Yaani takriban ni vijana 60% ya tuliowasimamisha ni vijana. Na hili itabidi nitoe ushauri, kwa sababu ukiangalia hata hizi sheria za uchaguzi zinasema kijana mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea anaruhusiwa kushiriki katika kupiga kura, lakini kwenye kuchaguliwa na kuna tofauti kati ya kupiga kura na kuchaguliwa.
Kushiriki. Ndio. Na kuchaguliwa.
Kwenye kuchaguliwa ni 21, mwenye umri wa miaka 21 ndio anaruhusiwa kuchaguliwa, lakini kaenda mbali zaidi kwamba kwenye urais anatakiwa awe na miaka 40 na kuendelea.
Ndio. Okay.
Sasa hii tungeomba sasa, kwa sababu tumeona vijana sasa hivi wanajitokeza kwa nguvu, tungeomba sheria ibadilishwe kidogo, yani hadi vijana wawe na uwezo wa kugombea hata nafasi ya urais, kwa sababu tuna nchi ambazo tumeona vijana wamegombea, ni marais na wamefanya vizuri. Kwa mfano ukiangalia tuna kama sijasahau Korea Kaskazini, yule alikuwa ni kijana na anaenda vizuri. Kwa hiyo tungeomba na Tanzania kama wataona inapendeza hii sheria ibadilishwe, na sisi vijana tuweze kugombea nafasi za juu za urais. Lakini kwa kuondoa hofu, vijana wamejitokeza kwa wingi na wamechukua fomu mbalimbali kuanzia nafasi ya udiwani, ubunge, wamejitokeza.
Ukizungumzia kwenye sheria hapo, japo unasema unatamani sheria zingeweza kubadilika Ili vijana waweze nao kushiriki kwenye kugombea urais.
Ndio.
Tunafahamu kwamba kwa mwaka huu tunavyoenda Oktoba haiwezekani kwa sababu marais wameshajitokeza ambao wanaenda kuwania urais. Tuachane na hiyo sasa, tuzungumzie kwa sheria ambazo zinaenda kushiriki kwenye uchaguzi huu. Mnaona ni sheria gani ambazo ndio mnaenda kushiriki uchaguzi mkuu, lakini bado mnaona kama hazijakaa vizuri? Tuachane sasa na hiyo sheria ya urais.
Nakushukuru sana. Kiukweli sheria hasa sheria ya vyama vya siasa, lakini pia hata sheria ya uchaguzi bado ni sheria ambazo ni kandamizi, yaani ni sheria ambazo hazitupi uhuru sisi kama vyama vya siasa kuwa na haki ya kuhoji, lakini pia vimempa mamlaka msajili wa vyama, mamlaka makubwa sana, lakini pia nyinyi ni mashahidi, havionyeshi hata havitoi fursa ya sisi pale tunapokuwa tuna shaka labda na mwenendo mzima wa uchaguzi kwenda kupinga mahakamani. Lakini unaweza ukaona, sijajua sababu ni nini, lakini unaweza ukaona Tanzania hii hii imeshawahi kutokea watu wakafanya uchaguzi, lakini watu hawakuridhika na matokeo, wakaenda mahakamani wakashinda ile kesi, yaani chama pinzani kikashinda. Nitakupa mfano, nafikiri kipindi hicho ulikuwa mdogo sana, mwaka 90 kama sijasahau, ilikuwa 95 kama sio 92, nahisi utakuwa hata hujazaliwa.
Mwaka gani?
Kuna kesi stadi moja ya Kigoma, jimbo la Kigoma mjini, ambapo kule walikuwa wakigombea mbunge wa Chadema na mbunge wa CCM. Kipindi hicho mbunge wa Chadema alikuwa akiitwa, kama sijasahau, maana na mimi nilikuwa mdogo sana, ingawa wewe inawezekana ulikuwa hujazaliwa, alikuwa akiitwa Kaburu Walidi, lakini wa CCM alikuwa anaitwa Azizi Premji, kitu kama hicho. Scenario hiyo, Azim Premji wa CCM alishinda, lakini Kaburu akaenda kupinga mahakamani, lakini ile kesi akaja akashinda. Kwa hiyo Kaburu akawa mbunge. Sasa ningetamani na sasa hivi, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, imekuwa tofauti sana. Sisi kama vyama hatuna tena hata hiyo imani na hata na hizo mahakama zenyewe kama zimekuwa ni mahakama ambazo zinapata mfumo wa chama kimoja, lakini pia unaweza ukaona hata hizi sheria za vyama nazo zinakuwa ni za mfumo mmoja. Mfano, nitakupa mfano mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi, tume hii inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi hujawahi kuona popote, labda utanisaidia mwandishi, hujawahi kuona popote imetoa maelezo kwamba sisi fedha za uchaguzi tunazitoa wapi.
Ndiyo.
Sasa inawezekana wasiwasi wangu na ndo wasiwasi wetu, fedha za uchaguzi inawezekana labda inazitoa CCM. Sasa kama ikiwa hivyo ndivyo, sasa unaweza ukaona uchaguzi umekaaje. Lakini pia wewe mpaka sasa hivi wanasema tu kila kitu kitakuwa sawa, vyombo vyote au vifaa vyote vya kupigia kura viko sawa. Hawajatuambia sawa hivyo vifaa vya kupigia kura vinatoka wapi, na hiyo tenda imetangazwa lini, nani anavitengeneza. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna ujanja ujanja mwingi, lakini pamoja na yote hayo tunawaomba, na sisi ndio tulikuwa ni watu wa mwanzo kuwaomba kufanya marekebisho, na ikiwezekana, kwa mfano tume huru kuwe kuna namna nzuri ya kuichagua na namna nzuri, ndugu mtangazaji na wananchi kwa ujumla, kuna chama ambacho kinaitwa ni chama cha vyama vya kisiasa, yani vina chombo chao.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wale ndio wangekuwa wao ndio wanateua tume, manake chama hicho kinajumuisha wenye viti wote wa vyama, yani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CUF, mwenyekiti wa Chadema. Sasa wale ndio wangekuwa na mamlaka ya kuteua tume wao kwa pamoja, lakini isije ikatokea mtu mmoja ndio yeye anateua tume. Kwa kufanya hivyo, manake hiyo tume itamtumikia yeye. Kwa hiyo tunashauri kwamba kwa uchaguzi zinazokuja hii tume inayoitwa Tume Huru iteuliwe na baraza la vyama vya siasa na isiteuliwe na CCM.
Siasa na chama kimoja
Naeleka vizuri. Lakini pia hata fedha za uchaguzi tujue zinatoka wapi, ili tujue huko zinakotoka ni sehemu salama, kwa sababu nitakwambia jambo moja.
zimetoka wapi?
Kwa mfano sisi, mimi nimekwambia nimesimamia vijana ili waweze kugombea na nilikuwa nawasindikiza kuchukua fomu na nini.
Ndio, kuchukua fomu.
Kila kijana, kwa mfano nitakupa mfano wa kijana wangu wa Kigamboni Shukuru, alivyoenda jana kuchukua fomu, kapewa na fomu inaitwa EE1, EE2. EE1 ni fomu inayomtaka aeleze vyanzo vyake vya mapato, kwamba utatumia shilingi ngapi kwenye kampeni, lakini amepewa na kitabu cha mwongozo. Kwenye kile kitabu cha mwongozo kinamwambia yeye kama diwani haruhusiwi Kutumia zaidi ya milioni 16 kama sijasahau, milioni 16 yeye kwa level ya udiwani.
Diwani.
Sasa mimi na nyie itabidi tuwe mashahidi, tuanze kuangalia hii mikutano ya vyama vya upinzani na mikutano ya vyama tawala. Uangalie ile mikutano, ni kweli madiwani huwa hawatumii zaidi ya hiyo milioni 16?
Zaidi ya.
Na kama hivyo ndivyo, je, hii sheria ambayo inatubana sisi na wao inawabana? Kama haiwabani, unaweza ukaona sasa kwamba hii tume inayoitwa tume huru haifanyi kazi kwa mujibu wa kanuni wa kanuni na sheria inavyotaka. Inafanya kazi kwa mujibu wa chama kilichowaweka madarakani.
Okay, kwa maana hiyo au tusiende huko, lakini ningetamani kusikia nielewe kama wewe unaamini sasa kwa hivyo ulivyoongea, hii kweli ni tume huru au hiyo huru imekaaje?
Karibu. Hii ni tume huru kwa jina, kwa sababu inaitwa tume huru, lakini in detail sio tume huru. Yaani ni sawasawa, sijui nisemeje, ni sawasawa. Mimi kwa bahati nzuri hata majina ya vilevi siyajui na sijui nitumie mfano gani hapa, lakini sawasawa uchukue karatasi la sijui niseme uchukue chupa ya chai alafu utoe chai uweke maziwa. Yaani sijui nisemeje, yani kama vile chupa ya bia ya safari alafu uweke kesto. Andika vizuri, bado itakuwa ni pombe ile ile. Yaani ni kiini macho amefanya.
Okay.
Yaani kusema kuna tume huru, kiukweli hata wewe ukiiangalia unaona kabisa hii sio tume huru. Kwa mfano
Na kwenye swala la mfumo, maana kwenye kuzungumza wamesema kwamba muda mwingine mahakama zinakuwa zinaweka kama mfumo wa chama kimoja, lakini Tanzania tuna mfumo wa vyama vingi.
Tanzania tuna mfumo wa vyama vingi, lakini ukiangalia katiba inasema jaji mkuu anateuliwa na rais na chama kilicho madarakani ni CCM. Kwa hiyo na rais ndio anemteua jaji mkuu, jaji ambaye anasimamia hizi mahakama. Sasa unaweza kuwa ni shahidi. Sasa kama jaji mkuu anateuliwa na rais ambaye sasa hivi ni mgombea, unahisi hawa ambao wanasimamiwa na jaji mkuu wanafanya nini? Watafanya according to yule aliyemweka. Kwa hiyo bado tunashauri hii tume, tunatamani sana iwe ni tume ambayo hata mfumo wa upatikanaji wake uwe wa kuomba, yani ikiwezekana wawe watu wanaomba, wanatuma barua za maombi, wanaomba, alafu kama nilivyosema awali, lile baraza la vyama ndio wanakaa sasa kusema hivi huyu sio kada wa CCM. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Sasa hivi tuna mkuu, sijui kama utakuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma alikuwa ndio mkuu wa polisi.
Ndio, ndio.
Sasa yani kutoka kuwa mkuu wa polisi alafu sasa hivi ni nani?
Mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa. Sasa unaweza ukashangaa, yani unaweza ukaangalia hii mifumo ilivyo. Na narudia, na mimi kama nilivyokuambia, tunaposema kwamba Oktoba tunaenda kuidelete CCM, sio kwamba hatuoni, kwamba kuna sheria ambazo ni kandamizi.
Hazijakaa sawa.
Hapana, tunaona, lakini tunasema hizi sheria hawa wameziweka makusudi, na makusudi yake wameweka sisi tususe, kama walivyotufanyia kwenye uchaguzi wa Zanzibar. Sisi CUF ndio chama pekee ambacho kimeshaumizwa na hii mifumo kandamizi. Wao lengo lao ni kuweka sheria zitakazotupanikisha. Tukipaniki tususe, tukisusa wao wala. Sasa tumewaambia safari hatuwafanyii hivi, hatufanyi hivyo, tulishafanya hivyo Zanzibar, tumeyaona haya madhara yote unayoona.
Hamtaki kususa.
Nitakwambia, tutaongea, utaona sisi Zanzibar tulisusa. Nakwambia toka uchaguzi umeanza wa vyama vingi Zanzibar tumekuwa tukishira kila mara. Sasa ikafikia mahala tukasusa. Sasa tunashinda tutangaze, tukasusa. Tulivyosusa wenzetu wakala, walivyokula yale majimbo yote, yani baraza la wawakilishi wote wakawa wao, wameenda kuweka sheria ambayo ni sheria kandamizi ambayo tuna sasa hivi tunaanza kulalamika itoke.
Wameshtuka, wamechukua.
Sasa hivi Zanzibar wana kura mbili. Yaani tukisema kura mbili wanaanza, kwa mfano let's say wao wanaanza kupiga kura kwa mfano kama itakuwa ni Oktoba 29 na waka yao hatuijui. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi wanavyotumia. Sasa tukasema safari hii hata wafanye watakavyofanya, safari hii hatumsusii shamba nyani. Tumegundua minyani ukisusia shamba inakula bwana, haiachi.
Nakula.
Naam.
Okay, sasa tukiangalia kwenye vyama vya siasa pinzani kuna migawanyiko mingi ambayo inakuwepo hasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wewe sasa kama CUF unazungumziaje hii migawanyiko inayokuwepo kwenye vyama vya siasa hasa vyama pinzani? Unakuta kwa mfano kama ACT Wazalendo, unakuta huyu ACT Wazalendo amejitoa, ameweka, ameenda huku, anaanza sasa kupinga kwa sababu tu inaenda uchaguzi mkuu. Unakuta huyu ni Chauma, tuachane na Chadema kwa sababu tunaweza tukasema wameshatoka kwenye mfumo.
Chauma unakuta naye ametoka anaanza kuzungumzia kivyake, yaani inakuwa ni migawanyiko tena, kunakuwa hamna umoja ambao unaendelea kwenye vyama.
Kwanza tunatakiwa tufahamu ni haki ya kila Mtanzania kwenda kujiunga na chama chochote cha kisiasa, ni haki yake, lakini pia ni haki yake kutoka kwenda kwenye chama kingine, ni haki yake ya kikatiba kabisa. Sasa labda tuna tatizo ni kwamba sasa inakuwaje akishatoka labda anawasema au kabla hajatoka au mumo anakuwa anagombana na nini. Nataka nikwambie, na hili inabidi tuliweke vizuri, na sisi ambao tuko kwenye vyama pinzani inabidi tuwe makini kweli kweli. Kuna inawezekana tunacheza ngoma isiyokuwa yetu. Inawezekana kuna watu wanapiga ngoma alafu sisi tunafata mdundo wao.
Mnacheza
Kwa hiyo inabidi tuwe makini mno sana kutafakari haya yanayoendelea, na tuwe makini sana kufanya maamuzi, kwa sababu inawezekana kuna watu wanatupigia, yani ule mdundo alafu sisi tunaenda, wakipiga sebena na sisi tunacheza sebena, wakipiga.
wanawapigia ngoma mnafuata mdundo.
Sasa tuwe makini katika kufanya maamuzi. Mimi ninaamini sasa hivi, na wewe ni shahidi, chama sasa tawala sasa hivi na chenyewe kina wakati mgumu sasa, pia kina wasiwasi na upinzani. Kwa ni lazima kiweke mapandikizi katika vyama vyetu. Kwa hiyo tuwe makini na kuwaona, kuangalia watu wanaoingia na wanaotoka, malengo yao ni nini.
Wanaotoka.
Tuwe makini katika hilo, lakini pia nashauri tuwe na maamuzi ya kibusara haya yanapokuwa yametokea.
Okay. Tukiangalia vyama vya siasa hapa Tanzania tuna takriban vyama 18. Lakini tunaona chama tawala ambacho ni CCM kimetawala kwa miaka mingi sana, wewe mwenyewe ni shahidi.
Hakika.
Unahisi ipo siku ambayo hiki chama tawala kitakuja kitolewe madarakani kwa labda mojawapo ya hivi vyama 18 vilivyopo?
Jibu rahisi ni ndio. Jibu rahisi ni ndio, lakini kwa namna gani? Ni kweli chama tawala kimekaa madarakani kwa muda mrefu, lakini nakuhakikishia wao wanajua kwa nini wako madarakani kwa muda mrefu, wanajua. Lakini mimi nakwambia, na nyie, bahati nzuri ya TV yetu inaitwa Wakili TV kama sijasahau, maanake ni TV ambayo inafahamu sheria.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa haki siku zote inachelewa, lakini itafika. Mimi ninaamini iko siku CCM itatoka madarakani, na sio mbali, na kuhakikishia sio mbali, muda wenyewe umefika, na inawezekana kabisa Oktoba 29 tunaenda kuitoa madarakani. Tunaenda kuitoa madarakani kwa sababu hata wao sasa wanaona hawa watu sasa kila siku tunawaonea. Unatakiwa ufahamu CCM wanatumia watu kuwaonea watu.
Ndio.
Mfano, wanatumia vyombo vya usalama, maana vyombo vya dola, wanatumia jeshi la polisi, wanatumia usalama.
Ndio.
Sasa hawa polisi pia ni watu, ni watu ambao na wao wanaona, na wao wana ndugu zao ambao inawezekana katika vyama pinzani, wanaona manyanyaso wanayowafanyia.
Ndio.
Iko siku watasema enough is enough. Wataambiwa nenda, hawataenda. Wataambiwa kaibeni kura, hawataenda kwenda kuiba kura. Wataambiwa kawapige, hawatapiga. Lakini pia nataka nikuhakikishie, kwa mfano utakupa mfano uchaguzi ambao ulikuwa wa hovyo kuliko chaguzi zote. Mimi nakwambia sasa hivi tunaenda hii 2025 ina nafuu, yani ukikompea na uchaguzi uliopita 20 una nafuu. Sasa uchaguzi wa 2020 CUF, chama cha wananchi, jimbo moja la kama sijasahau Mahembe, tulimweka mgombea ambaye ana nguvu sana, anaitwa Mamisho. Wananchi walijitokeza kwa nguvu kumpa kura na kuhakikisha CCM walishindwa kuiba zile kura. CCM walishindwa na Mamisho akatangazwa. Kwa hiyo naamini kwa kura hizi hizi, kwa masanduku haya haya, iko siku wananchi napo watasema sasa tunaenda kupiga kura na tutaisimamia. Wakishafikia hilo ambalo ndio sisi CUF tunaliomba na ndio tunalolihubiri, haki sawa kwa wote. Sasa wananchi watakapoamini haki sawa kwa wote, wao wataenda kupiga kura. Wakimaliza kupiga kura hawatatoka.
Wataenda.
Hawatatoka. Ikifikia hivyo wataamrisha vyombo vyao vipige. Wakiangalia wanakuta watu wote wako nje, hawatapiga. Mwisho wa siku watasema tangazeni na tutawatoa CCM madarakani. Na nakuhakikishia, andaa suti, Oktoba 29 tunawatoa CCM madarakani inshallah.
Inshallah, tuseme inshallah.
Naam.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikafanya uchaguzi uende sawa ama usiende sawa ni amani. Na tukiangalia kwenye uchaguzi mkuu sana sana amani huwa ni kitu ambacho kinakuwa ni very targeted. Nyie sasa kama CUF mmejiandaa vipi kuhakikisha mnadumisha amani hasa Kuelekea uchaguzi mkuu, na ukizingatia sasa hivi vuguvugu la amani limekuwa ni yani limekuwa ni sintofahamu.
Na kwanza nakushukuru sana, na hili inabidi tuliweke vizuri, maanake kuna watu ambao wao ndio wamejipa hatimiliki ya Tanzania, kwamba wanaona wao ndio wanaweza kusimamia amani. Nataka niwaambie, amani ni tunu ya sisi sote, ni tunu ya Watanzania wote, wala sio tunu ya CCM wala sijui chama tawala. Tena ukiniuliza mimi nasema miongoni mwa watu wanaotamani au wanaovunja amani ni chama tawala, ndio wanaovunja amani. Lakini sasa sisi kama chama cha wananchi CUF, kwanza tumewahamasisha vijana wawe watulivu kwa tunapoelekea katika uchaguzi. Tumewaambia kitu pekee ambacho kinaweza kikawatoa CCM madarakani ni kupiga kura, ni kujitokeza kupiga kura na si vinginevyo. Kwa hiyo sisi vijana wetu wanajua na kuhakikishia wako tayari kuilinda amani kwa gharama yoyote. Sisi CUF, chama cha wananchi, ndio chama pekee ambacho tunachotaka na tunachohubiri haki sawa kwa wote. Tunataka haki ikipatikana 200 wagawiwe Watanzania wote, yaani zile tunu za taifa tugawane sote na zisiwe kwa watu wachache. Lakini hawa ambao sasa wao ndio wanahubiri amani, indirect, wao hawahubiri amani. Nitakupa mfano. Yaani ikitokea labda pesa za umma sawa sawa zinakaa katika mifuko ya mtu mmoja, automatically yule halindi amani, maanake wale ambao hawana watataka kuja kukuataki. Lakini sisi tunahubiri kwamba kile kinachopatikana kiwe sawa kwa wote.
Kwa wote.
Kwa maana hiyo watu watakuwa na imani kwanza na chama chao, lakini pia watakuwa wanafanya kazi kwa bidii, kwa sababu wanaamini kile kitakachopatikana kitakuwa cha haki sawa kwa watu, tofauti na vyama vingine. Kwa hiyo vijana,
Ukizungumzia haki, hivi haki na amani ni kipi ambacho kina nguvu kuliko?
haki na amani vinaambatana. Yaani ikishatokea mahala yani ukawa huwezi kuthamini haki, maanake automatically unaenda kuvunja amani.
Unahisi haki inathaminiwa mpaka tuanze kuipigania hii amani iliyowepo
Haki kuthaminiwa kwa sasa hivi,
kwa sasa hivi? Ndio.
kwa sasa hivi tukisema haki inathaminiwa ni kwa kiwango kidogo mno, na lakini pia kwa maneno.
Kwa maana hiyo hata amani kuja kupatikana ni vigumu kama haki haithaminiwi.
Sasa amani ndo nikasema amani tunaihubiri mdomoni, na ndio maana nakwambia katika miongoni mwa watu wanaoilinda na kuitunza amani ni Watanzania wenyewe na sio chama tawala. Yaani Watanzania wenyewe ndio wenye hatima ya amani yao, wao ndio wananyanyapaliwa, wao ndio wanaona. Nitakupa mfano mbaya sana, lakini itabidi tuuseme kwa sababu umesemwa na kada, maana sisi tunaamini hawa wateule wa rais ni makada.
Ndio.
Wewe ni shahidi, kuna clip ilikuwa inavuma wiki mbili kama sio wiki tatu nyuma ya mkuu wa mkoa wa nchi fulani, wa mkoa fulani, anasema akijitangaza mbele ya vyombo vya habari kwamba mimi nimepigiwa simu sawa na mama fulani akiwa anajifungua hospitali.
Wa mkoa.
Unanielewa vizuri eh? Alivyonipigia simu akaniambia ninaombwa nisijui nichangie kitu kama hicho, nitashindwa kinukuu vizuri, lakini kwa inaeleza kitu kama hicho kwamba ameombwa achangie labda gloves za kuchangia, akamwambia mpigie mmeo aende.
Gloves.
Yaani sasa, yani majibu ya mkuu wa mkoa yanaonyesha kwamba kumbe hata wakina mama wajawazito wanatibiwa kwa fedha, wanatakiwa wachangie. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni ule uvumilivu wetu ndio unatupelekea pale. Majibu kama yale ya kusea yanayosemwa na kiongozi mkubwa kama yule, ingekuwa Watanzania sio wavumilivu, maneno yale tu ni ya uchochezi.
Ndio.
Na ingekuwa, narudia tena, ingekuwa na hata hii mifumo ya vyama au hizi tume au hivi vyombo vinafata haki, ilikuwa kwanza yeye atakiwa ende na yeye angekuwa mshtakiwa kama washtakiwa wengine wanaosema wameweka wana kauli za uchochezi, na angekuwa mshtakiwa namba moja ni chochezi. Lakini sisi Watanzania ni wavumilivu, tunavumilia ili amani ya nchi yetu iendelee.
Okay, sasa naomba nipate neno lako sasa tukiwa tunaenda kuhitimisha kwa wananchi, tukiwa tunaelekea uchaguzi mkuu. Wewe kama sasa mwakilishi wa CUF, sio wewe kama Habib, wewe kama mwakilishi wa CUF kuelekea uchaguzi huu mkuu, mwambie neno lolote mwananchi ili hata anapokuwa kule anahamasika kutoka kwenda kupiga kura, awe hata lile neno lake linazunguka kichwani mwake.
Kwanza ni kuwaomba tarehe 29 Oktoba wajitokeze kupiga kura. Wajitokeze kupiga kura kwa sababu CCM lengo lao ni kuendelea kutukandamiza, na wao ni mashahidi wa hata kwao wao wenyewe, yani CCM. Yani ukitaka kujua Mwenyekiti maalum, hakuna watu, hakuna mawakala wetu wanaoingia, hakuna. Sasa hatujui hizo kura watu maalum ni watu gani, na hata idadi yao hatuijui. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi wanavyotumia. Sasa tukasema safari hii hata wafanye watakavyofanya, safari hii hatumsusii shamba nyani. Tumegundua minyani ukisusia shamba inakula bwana, haiachi.
Nakula.
Naam.
Okay, sasa tukiangalia kwenye vyama vya siasa pinzani kuna migawanyiko mingi ambayo inakuwepo hasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Mm. Mm.
Wewe sasa kama CUF unazungumziaje hii migawanyiko inayokuwepo kwenye vyama vya siasa hasa vyama pinzani? Unakuta kwa mfano kama ACT Wazalendo, unakuta huyu ACT Wazalendo amejitoa, ameenda huku, anaanza sasa kupinga kwa sababu tu inaenda uchaguzi mkuu.
Mm.
Unakuta huyu ni Chauma, tuachane na Chadema kwa sababu tunaweza tukasema umeshatoka kwenye mfumo.
Mm. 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 Mm.
Chauma unakuta naye ametoka, anaanza kuzungumzia kivyake, yaani inakuwa ni migawanyiko tena, kunakuwa hamna umoja ambao unaendelea kwenye vyama.
Kwanza tunatakiwa tufahamu ni haki ya kila Mtanzania kwenda kujiunga na chama chochote cha kisiasa, ni haki yake, lakini pia ni haki yake kutoka kwenda kwenye chama kingine, ni haki yake ya kikatiba kabisa. Sasa labda tuna tatizo ni kwamba sasa inakuwaje akishatoka labda anawasema au kabla hajatoka umomo wanakuwa wanagombana na nini. Nataka nikwambie, na hili inabidi tuliweke vizuri, na sisi ambao tuko kwenye vyama pinzani inabidi tuwe makini kweli kweli. Kuna inawezekana tunacheza ngoma isiyokuwa yetu. Inawezekana kuna watu wanapiga ngoma alafu sisi tunafata mdundo wao.
Tunacheza
Kwa hiyo inabidi tuwe makini mno sana kutafakari haya yanayoendelea, na tuwe makini sana kufanya maamuzi, kwa sababu inawezekana kuna watu wanatupigia yani ule mdundo, alafu sisi tunaenda, wakipiga sebena na sisi tunacheza sebena, wakipiga.
wanawapigia ngoma mnafuata mdundo.
Sasa tuwe makini katika kufanya maamuzi. Mimi ninaamini sasa hivi, na wewe ni shahidi, chama sasa tawala sasa hivi na chenyewe kina wakati mgumu sasa, pia kina wasiwasi na upinzani. Kwa ni lazima kiweke mapandikizi katika vyama vyetu. Kwa hiyo tuwe makini na kuwaona, kuangalia watu wanaoingia na wanaotoka, malengo yao ni nini.
Wanaotoka.
Tuwe makini katika hilo, lakini pia nashauri tuwe na maamuzi ya kibusara haya yanapokuwa yametokea.
Okay. Tukiangalia vyama vya siasa hapa Tanzania tuna takriban vyama 18. Lakini tunaona chama tawala ambacho ni CCM kimetawala kwa miaka mingi sana, wewe mwenyewe ni shahidi.
Hakika.
Unahisi ipo siku ambayo hiki chama tawala kitakuja kitolewe madarakani kwa labda mojawapo ya hivi vyama 18 vilivyopo?
Jibu rahisi ni ndio. Jibu rahisi ni ndio, lakini kwa namna gani? Ni kweli chama tawala kimekaa madarakani kwa muda mrefu, lakini nakuhakikishia wao wanajua kwa nini wako madarakani kwa muda mrefu, wanajua. Lakini mimi nakwambia, na nyie, bahati nzuri ya TV yetu inaitwa Wakili TV kama sijasahau, maanake ni TV ambayo inafahamu sheria.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa haki siku zote inachelewa, lakini itafika. Mimi ninaamini iko siku CCM itatoka madarakani, na sio mbali, na kuhakikishia sio mbali, muda wenyewe umefika, na inawezekana kabisa Oktoba 29 tunaenda kuitoa madarakani. Tunaenda kuitoa madarakani kwa sababu hata wao sasa wanaona hawa watu sasa kila siku tunawaonea. Unatakiwa ufahamu CCM wanatumia watu kuwaonea watu.
Ndio.
Mfano, wanatumia vyombo vya usalama, maana vyombo vya dola, wanatumia jeshi la polisi, wanatumia usalama.
Ndio.
Sasa hawa polisi pia ni watu, ni watu ambao na wao wanaona, na wao wana ndugu zao ambao inawezekana katika vyama pinzani, wanaona manyanyaso wanayowafanyia.
Ndio.
Iko siku watasema enough is enough. Wataambiwa nenda, hawataenda. Wataambiwa kaibeni kura, hawataenda kwenda kuiba kura. Wataambieni kawapige, hawatapiga. Lakini pia nataka nikuhakikishie, kwa mfano utakupa mfano uchaguzi ambao ulikuwa wa hovyo kuliko chaguzi zote. Mimi nakwambia sasa hivi tunaenda hii 2025 ina nafuu, yani ukikompea na uchaguzi uliopita 20 una nafuu. Sasa uchaguzi wa 2020 CUF, chama cha wananchi, jimbo moja la kama sijasahau Mahembe, tulimweka mgombea ambaye ana nguvu sana, anaitwa Mamisho. Wananchi walijitokeza kwa nguvu kumpa kura na kuhakikisha CCM walishindwa kuiba zile kura. CCM walishindwa na Mamisho akatangazwa. Kwa hiyo naamini kwa kura hizi hizi, Kwa masanduku haya haya, iko siku wananchi napo watasema sasa tunaenda kupiga kura na tutaisimamia. Wakishafikia hilo ambalo ndio sisi CUF tunaliomba na ndio tunalolihubiri, haki sawa kwa wote. Sasa wananchi watakapoamini haki sawa kwa wote, wao wataenda kupiga kura. Wakimaliza kupiga kura hawatatoka.
Wataenda.
Hawatatoka. Ikifikia hivyo wataamrisha vyombo vyao vipige. Wakiangalia wanakuta watu wote wako nje, hawatapiga. Mwisho wa siku watasema tangazeni na tutawatoa CCM madarakani. Na nakuhakikishia, andaa suti, Oktoba 29 tunawatoa CCM madarakani inshallah.
Inshallah, tuseme inshallah.
Naam.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikafanya uchaguzi uende sawa ama usiende sawa ni amani. Na tukiangalia kwenye uchaguzi mkuu sana sana amani huwa ni kitu ambacho kinakuwa ni very targeted. Nyie sasa kama CUF mmejiandaa vipi kuhakikisha mnadumisha amani hasa kuelekea uchaguzi mkuu, na ukizingatia sasa hivi vuguvugu la amani limekuwa ni yani limekuwa ni sintofahamu.
Na kwanza nakushukuru sana, na hili inabidi tuliweke vizuri, maanake kuna watu ambao wao ndio wamejipa hatimiliki ya Tanzania, kwamba wanaona wao ndio wanaweza kusimamia amani. Nataka niwaambie, amani ni tunu ya sisi sote, ni tunu ya Watanzania wote, wala sio tunu ya CCM wala sijui chama tawala. Tena ukiniuliza mimi nasema miongoni mwa watu wanaotamani au wanaovunja amani ni chama tawala, ndio wanaovunja amani. Lakini sasa sisi kama chama cha wananchi CUF, kwanza tumewahamasisha vijana. Tumehamasisha vijana wawe watulivu kwa tunapoelekea katika uchaguzi. Tumewaambia kitu pekee ambacho kinaweza kikawatoa CCM madarakani ni kupiga kura, ni kujitokeza kupiga kura na si vinginevyo. Kwa hiyo sisi vijana wetu wanajua na kuhakikishia wako tayari kuilinda amani kwa gharama yoyote. Sisi CUF, chama cha wananchi, ndio chama pekee ambacho tunachotaka na tunachohubiri haki sawa kwa wote. Tunataka haki ikipatikana 200 wagawiwe Watanzania wote, yaani zile tunu za taifa tugawane sote na zisiwe kwa watu wachache. Lakini hawa ambao sasa wao ndio wanahubiri amani, indirect, wao hawahubiri amani. Nitakupa mfano. Yaani ikitokea labda pesa za umma sawa sawa zinakaa katika mifuko ya mtu mmoja, automatically yule halindi amani, maana wale ambao hawana watataka kuja kukuataki. Lakini sisi tunahubiri kwamba kile kinachopatikana kiwe sawa kwa wote.
Kwa wote.
Kwa maana hiyo watu watakuwa na imani kwanza na chama chao, lakini pia watakuwa wanafanya kazi kwa bidii, kwa sababu wanaamini kile kitakachopatikana kitakuwa cha haki sawa kwa watu tofauti na vyama vingine. Kwa hiyo vijana,
Ukizungumzia haki, hivi haki na amani ni kipi ambacho kina nguvu kuliko?
haki na amani vinaambatana. Yaani ikishatokea mahala yani ukawa huwezi kuthamini haki, maanake automatically unaenda kuvunja amani.
Unahisi haki inathaminiwa mpaka tuanze kuipigania hii amani iliyowepo
Haki kuthaminiwa kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi? Ndio.
Kwa sasa hivi tukisema haki inathaminiwa ni kwa kiwango kidogo mno, na lakini pia kwa maneno.
Kwa maana hiyo hata amani kuja kupatikana ni vigumu kama haki haithaminiwi.
Sasa amani ndo nikasema amani tunaihubiri mdomoni, na ndio maana nakwambia katika miongoni maalum hakuna watu, hakuna mawakala wetu wanaoingia, hakuna. Sasa hatujui hizo kura watu maalum ni watu gani, na hata idadi yao hatuijui. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi wanavyotumia. Sasa tukasema safari hii hata wafanye watakavyofanya, safari hii hatumsusii shamba nyani. Tumegundua minyani ukiisusia shamba inakula bwana, haiachi.
Nakula.
Naam.
Okay, sasa tukiangalia kwenye vyama vya siasa pinzani kuna migawanyiko mingi ambayo inakuwepo hasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wewe sasa kama CUF unazungumziaje hii migawanyiko inayokuwepo kwenye vyama vya siasa hasa vyama pinzani? Unakuta kwa mfano kama ACT Wazalendo, unakuta huyu ACT Wazalendo amejitoa, ameenda huku, anaanza sasa kupinga kwa sababu tu inaenda uchaguzi mkuu. Unakuta huyu ni Chauma, tuachane na Chadema kwa sababu tunaweza tukasema umeshatoka kwenye mfumo. Chauma unakuta naye ametoka, anaanza kuzungumzia kivyake, yaani inakuwa ni migawanyiko tena, kunakuwa hamna umoja ambao unaendelea kwenye vyama.
Kwanza tunatakiwa tufahamu ni haki ya kila Mtanzania kwenda kujiunga na chama chochote cha kisiasa, ni haki yake, lakini pia ni haki yake kutoka kwenda kwenye chama kingine, ni haki yake ya kikatiba kabisa. Sasa labda tuna tatizo ni kwamba sasa inakuwaje akishatoka labda ana Sema au kabla hajatoka au mumo wanakuwa wanagombana na nini. Nataka nikwambie, na hili inabidi tuliweke vizuri, na sisi ambao tuko kwenye vyama pinzani inabidi tuwe makini kweli kweli. Kuna inawezekana tunacheza ngoma isiyokuwa yetu. Inawezekana kuna watu wanapiga ngoma alafu sisi tunafata mdundo wao.
Mnacheza.
Kwa hiyo inabidi tuwe makini mno sana kutafakari haya yanayoendelea, na tuwe makini sana kufanya maamuzi, kwa sababu inawezekana kuna watu wanatupigia, yani ule mdundo, alafu sisi tunaenda, wakipiga sebena na sisi tunacheza sebena, wakipiga.
Wanawapigia ngoma mnafuata mdundo.
Sasa tuwe makini katika kufanya maamuzi. Mimi ninaamini sasa hivi, na wewe ni shahidi, chama sasa tawala sasa hivi na chenyewe kina wakati mgumu sasa, pia kina wasiwasi na upinzani. Kwa ni lazima kiweke mapandikizi katika vyama vyetu. Kwa hiyo tuwe makini na kuwaona, kuangalia watu wanaoingia na wanaotoka, malengo yao ni nini.
Wanaotoka.
Tuwe makini katika hilo, lakini pia nashauri tuwe na maamuzi ya kibusara haya yanapokuwa yametokea.
Okay. Tukiangalia vyama vya siasa hapa Tanzania tuna takriban vyama 18. Lakini tunaona chama tawala ambacho ni CCM kimetawala kwa miaka mingi sana, wewe mwenyewe ni shahidi.
Hakika.
Unahisi ipo siku ambayo hiki chama tawala kitakuja kitolewe madarakani kwa labda mojawapo ya hivi vyama 18 vilivyopo?
Jibu rahisi ni ndio. Jibu rahisi ni ndio, lakini kwa namna gani? Ni kweli chama tawala kimekaa madarakani kwa muda mrefu, lakini nakuhakikishia wao wanajua kwa nini wako madarakani kwa muda mrefu, wanajua. Lakini mimi nakwambia, na nyie, bahati nzuri ya TV yetu inaitwa Wakili TV kama sijasahau, maanake ni TV ambayo inafahamu sheria.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa haki siku zote inachelewa, lakini itafika. Mimi ninaamini iko siku CCM itatoka madarakani, na sio mbali, na kuhakikishia sio mbali, muda wenyewe umefika, na inawezekana kabisa Oktoba 29 tunaenda kuitoa madarakani. Tunaenda kuitoa madarakani kwa sababu hata wao sasa wanaona hawa watu sasa kila siku tunawaonea. Unatakiwa ufahamu CCM wanatumia watu kuwaonea watu.
Ndio.
Mfano, wanatumia vyombo vya usalama, maana vyombo vya dola, wanatumia jeshi la polisi, wanatumia usalama.
Ndio.
Sasa hawa polisi pia ni watu, ni watu ambao na wao wanaona, na wao wana ndugu zao ambao inawezekana katika vyama pinzani, wanaona manyanyaso wanayowafanyia.
Ndio.
Iko siku watasema enough is enough. Wataambiwa nenda, hawataenda. Wataambiwa kaibeni kura, hawataenda kwenda kuiba kura. Wataambiwa kawapige, hawatapiga. Lakini pia nataka nikuhakikishie, kwa mfano utakupa mfano uchaguzi ambao ulikuwa wa hovyo kuliko chaguzi zote. Mimi nakwambia sasa hivi tunaenda hii 2025 ina nafuu, yani ukikompare na uchaguzi uliopita 20 una nafuu. Sasa uchaguzi wa 2020 CUF, chama cha wananchi, jimbo moja la kama sijasahau Mahembe, tulimweka mgombea ambaye ana nguvu sana, anaitwa Mamisho. Wananchi walijitokeza kwa nguvu kumpa kura na kuhakikisha CCM walishindwa kuiba zile kura. CCM walishindwa na Mamisho akatangazwa. Kwa hiyo naamini kwa kura hizi hizi, kwa masanduku haya haya, iko siku wananchi napo watasema sasa tunaenda kupiga kura na tutaisimamia. Wakishafikia hilo ambalo ndio sisi CUF tunaliomba na ndio tunalolihubiri, haki sawa kwa wote. Sasa wananchi watakapoamini haki sawa kwa wote, wao wataenda kupiga kura. Wakimaliza kupiga kura hawatatoka.
Wataenda.
Hawatatoka. Ikifikia hivyo wataamrisha vyombo vyao vipige. Wakiangalia wanakuta watu wote wako nje, hawatapiga. Mwisho wa siku watasema tangazeni na tutawatoa CCM madarakani. Na nakuhakikishia, andaa suti, Oktoba 29 tunawatoa CCM madarakani inshallah.
Inshallah, tuseme inshallah.
Naam.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikafanya uchaguzi uende sawa ama usiende sawa ni amani. Na tukiangalia kwenye uchaguzi mkuu sana sana amani huwa ni kitu ambacho kinakuwa ni very targeted. Nyie sasa kama CUF mmejiandaa vipi kuhakikisha mnadumisha amani hasa kuelekea uchaguzi mkuu, na ukizingatia sasa hivi vuguvugu la amani limekuwa ni yani limekuwa ni sintofahamu?
Na kwanza nakushukuru sana, na hili inabidi tuliweke vizuri, maanake kuna watu ambao wao ndio wamejipa hatimiliki ya Tanzania, kwamba wanaona wao ndio wanaweza kusimamia amani. Nataka niwaambie, amani ni tunu ya sisi sote, ni tunu ya Watanzania wote, wala sio tunu ya CCM wala sijui chama tawala.
Tena ni ukiniuliza mimi nasema miongoni mwa watu wanaotamani au wanaovunja amani ni chama tawala, ndio wanaovunja amani. Lakini sasa sisi kama chama cha wananchi CUF, kwanza tumewahamasisha vijana. Tumehamasisha vijana wawe watulivu kwa tunapoelekea katika uchaguzi. Tumewaambia kitu pekee ambacho kinaweza kikawatoa CCM madarakani ni kupiga kura, ni kujitokeza kupiga kura na si vinginevyo. Kwa hiyo sisi vijana wetu wanajua na kuhakikishia wako tayari kuilinda amani kwa gharama yoyote. Sisi CUF, chama cha wananchi, ndio chama pekee ambacho tunachotaka na tunachohubiri haki sawa kwa wote. Tunataka ikipatikana 200 wagawiwe Watanzania wote, yaani zile tunu za taifa tugawane sote na zisiwe kwa watu wachache. Lakini hawa ambao sasa wao ndio wanahubiri amani, indirect, wao hawahubiri amani. Nitakupa mfano. Yaani ikitokea labda pesa za umma sawa sawa zinakaa katika mifuko ya mtu mmoja, automatically huyo halindi amani, maanake wale ambao hawana watataka kuja kukuataki. Lakini sisi tunahubiri kwamba kile kinachopatikana kiwe sawa kwa wote.
Kwa wote.
Kwa maana hiyo watu watakuwa na imani kwanza na chama chao, lakini pia watakuwa wanafanya kazi kwa bidii, kwa sababu wanaamini kile kitakachopatikana kitakuwa cha haki sawa kwa watu, tofauti na vyama vingine. Kwa hiyo vijana,
Ukizungumzia haki, hivi haki na amani ni kipi ambacho kina nguvu kuliko?
haki na amani vinaambatana. Yaani ikishatokea mahala yani ukawa huwezi kuthamini haki, maanake automatically unaenda kuvunja amani.
Unahisi haki inathaminiwa mpaka tuanze kuipigania hii amani hivi
Haki kuthaminiwa kwa sasa hivi,
kwa sasa hivi ndio?
kwa sasa hivi tukisema haki inathaminiwa ni kwa kiwango kidogo mno, na lakini pia kwa maneno.
Kwa maana hiyo hata amani kuja kupatikana ni vigumu kama haki haithaminiwi.
Sasa amani ndo nikasema amani tunaihubiri mdomoni, na ndio maana nakwambia katika miongoni mwa watu wanaoilinda na kuitunza amani ni Watanzania wenyewe na sio chama tawala. Yaani Watanzania wenyewe ndio wenye hatima ya amani yao, wao ndio wananyanyapaliwa, wao ndio wanaona. Nitakupa mfano mbaya sana, lakini itabidi tuuseme kwa sababu umesemwa na kada, maana sisi tunaamini hawa wateule wa rais ni makada.
Ndio.
Wewe ni shahidi, kuna clip ilikuwa inavuma wiki mbili kama sio wiki tatu nyuma ya mkuu wa mkoa wa nchi fulani, wa mkoa fulani, anasema akijitangaza mbele ya vyombo vya habari kwamba mimi nimepigiwa simu sawa na mama fulani akiwa anajifungua hospitali.
Wa mkoa.
Unanielewa vizuri eh? Alivyonipigia simu akaniambia ninaombwa nisijui nichangie kitu kama hicho, nitashindwa kinukuu vizuri, lakini kwa inaelezea kitu kama hicho kwamba ameombwa achangie labda gloves za kuchangia, akamwambia mpigie mmeo aende.
Gloves.
Yaani sasa, yani majibu ya mkuu wa mkoa yanaonyesha kwamba kumbe hata wakina mama wajawazito wanatibiwa kwa fedha, wanatakiwa wachangie. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa ni ule uvumilivu wetu ndio unatupelekea pale. Majibu kama yale ya kusea yanayosemwa na kiongozi mkubwa kama yule, ingekuwa Watanzania sio wavumilivu, maneno yale tu ni ya uchochezi.
Ndio.
Na ingekuwa, narudia tena, ingekuwa na hata hii mifumo ya vyama au hizi tume au hivi vyombo vinafata haki, ilikuwa kwanza yeye atakiwa ende na yeye angekuwa mshtakiwa kama washtakiwa wengine wanaosema wameweka wana kauli za uchochezi, na yeye angekuwa mshtakiwa namba moja uchochezi. Lakini sisi Watanzania ni wavumilivu, tunavumilia ili amani ya nchi yetu iendelee.
Iendelee. Okay, sasa naomba nipate neno lako sasa tukiwa tunaenda kuhitimisha kwa wananchi, tukiwa tunaelekea uchaguzi huu mkuu. Wewe kama sasa mwakilishi wa CUF, sio wewe kama Habib, wewe kama mwakilishi wa CUF kuelekea uchaguzi huu mkuu, mwambie neno lolote mwananchi ili hata anapokuwa kule anahamasika kutoka kwenda kupiga kura, awe hata lile neno lake linazunguka kichwani mwake.
Kwanza ni kuwaomba tarehe 29 Oktoba wajitokeze kupiga kura. Wajitokeze kupiga kura kwa sababu CCM lengo lao ni kuendelea kutukandamiza, na wao ni mashahidi wa hata kwao wao wenyewe, yani CCM. Yani ukitaka kujua mwenyekiti wa CCM au ambaye ndo rais, kazi yake anatakiwa ateue wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lakini sasa hivi wewe ni shahidi, hadi wabunge anawateua. Sasa maana yake ni nini? Anataka wabunge ambao wataenda kupitisha mambo yake. Anataka wabunge ambao hawataenda kumpinga. Ndio maana unaona hadi wabunge sasa hivi anawateua. Mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe bado mchakato haujakamilika. Kwa nini? Anataka kuchuja apate wale wabunge wanaomuunga mkono. Sasa sisi kama Watanzania ndio muda pekee wa kwenda kuwapigia kura wapinzani.
Ili tupate bunge ambalo litaenda kusimamia sheria, bunge ambalo litaenda kuisimamia serikali. Hata kama ikitokea yeye, ingawa ninaamini sisi tutashinda, lakini hata ikitokea yeye akishinda, sisi tuwe tuna wabunge wengi ambao wataenda kumsimamia na kutekeleza kanuni na taratibu zote za kisheria. Kwa hiyo nawaomba Watanzania kwa moyo mmoja kabisa wajitokeze tarehe 29 Oktoba kwenda kupiga kura. Kwanza sisi kama chama cha wananchi CUF tungeishauri serikali, unajua kuenda kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na mgawanyiko, tukiwa kuna watu ambao wanasema wao hawaingii kwenye uchaguzi kama kutakuwa na reforms. Tunatoka tuna watu ambao wanasema hata hii kauli mbiu ya kusema tunaenda kulinda kura ni kauli mbiu tata, kwa sababu tayari kuna vyombo vya usalama ambavyo vinalinda kura. Kwa watu wakisema tunaenda kulinda kura, pia hii ni kauli tata. Kwa hiyo ningeishauri serikali kwa kauli tu hizi mbili, wangekaa chini na hivi vyama wakawasikiliza, wakaongea nao, zile reforms ambazo zinaweza zikafanyika kwa haraka zifanyike ili sote tuingie kwenye uchaguzi. Hata sisi CUF hatutamani kwenda kuishinda CCM tukiwa tunashindana na CCM tu. Tunatamani twende kuishinda CCM na ACT wakiwemo, Chadema wakiwemo, Chauma wakiwemo, na kuna chama kingine kinasema tutagawa nyama na chenyewe kikiwemo. Kuna chama kingine kinasema sijui kila kitu kiko shwari, tutaenda na chenyewe kikiwemo. Kwa tunataka vyama vyote viwepo, ili hata sasa tukishinda kusio kuna sababu kwa mtaani kwamba wengine walikuwa hawapo, wengine kwa.
Wameshindwa kwa sababu walikuwa
Tunaishauri serikali wawasikilize, wakiona inafaa baadhi ya reforms zirekebishwe waingie, lakini pia hata kama wakiona haifai wawaombe wana basi sasa tukae mezani tuingie. Kuingia kwenye uchaguzi wakiwa wao wana msimamo huo huo na wengine wakiwa na msimamo huu, si, kwa mimi binafsi, lakini kwa chama chetu hatuoni kama ni jambo zuri. Tunaishauri serikali kama wakiona inafaa wayamalize kwa kweli, ili tuende kushinda kishindo na tuwashinde wote.
Kwa kumalizia, ningependa kufahamu kwa sababu tunajua Profesa Lipumba ni icon kubwa ya CUF. Unaweza ukatuambia labda wewe kama mwakilishi, kwa sababu tumekupata hapa studio kwetu, tufahamu yuko wapi?
Profesa Lipumba?
Ndiyo.
Profesa Lipumba yupo. Profesa Lipumba yupo na ndo mwenyekiti wetu wa chama cha wananchi CUF. Na inawezekana hapa tunapoongea mimi na wewe yuko ofisini. Isipokuwa kwa mwaka huu katuletea mgombea bora ambaye sijawahi kumuona. Ninakushaurini kama mtaona inapendeza, na hili naliomba mlifanye, waleteni wagombea urais wote mwahoji. Nyewe wenyewe mtasema sasa profesa katuletea mgombea bora kuliko wagombea wote. Safari hii hamjawahi, Tanzania haijawahi kupata mgombea wa urais bora kama mgombea tulioletewa na Profesa Lipumba, Mheshimiwa Gombo. Ni kiongozi bora, ni bora kuliko viongozi wote. Juzi na hisi jana alikuwa anahojiwa UTV. Kama mngefuatilia yale mahojiano unaweza ukaona ni namna gani ambavyo anavyohubiri haki sawa kwa wote, namna gani alivyokuwa na uchungu na hizo rasilimali za nchi. Kwa hiyo kwa kweli profesa yupo na ametuletea mgombea, na yeye ndio atakaye mnadi mgombea wetu. Kwa hiyo naomba baada ya kipindi kama utaona inapendeza, twende ofisini ukamsalimie mzee wetu. Yupo ofisini na anaendelea na kazi.
Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo.
Karibu. Karibu sana.
Naomba nikukaribishe tena hapa studioni kwetu, kwa sababu naamini hili halijaishia hapa. Hata baada ya uchaguzi tunaweza tukazungumza tena kwa kutokana na yale matokeo mlioyapata.
Mimi nashukuru sana
Labda mnaweza mkafanikiwa kuidelete CCM na tukarudi kuongea kwa furaha hapa.
na mimi nakuhakikishia wewe, tengeneza suti.
Ndio.
Tengeneza suti, baada ya uchaguzi nitakuja na nitakwambia. Na wala hiyo usiwe na shaka, usiwe na shaka, na hata ndani ya kampeni nitakuwa nakwambia bana, unamuona mgombea nilikuwa nakwambia, unaona wagombea yote nitakuwa nakwambia, hakuna shaka katika hilo.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Wakili TV.
Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na